Ni wazi kuwa kumekuwepo na wimbi la ongezeko la makanisa na madhehebu nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Leo mwanahabari wako Yona Anekius nimemwalika kwa njia ya simu mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Francis Pastori wa kanisa la Kiinjili na la Kiluteri Tanzania KKKT, na kutoka kwake ningependa kujua ni nini sababu, faida na athari hasi za kuanzishwa kwa madhehebu hayo. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu.
Amina. Pia mtumishi, kwa kwanza, watu wangependa kujua ni nini labda maana ya kanisa au madhehebu.
Namshukuru Mungu kwanza kwa kupata hii nafasi ya kuzungumza juu ya hilo. Neno madhehebu ni neno ambalo linatafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya mafundisho, maadili na matendo ya ibada yaliyo ya msingi kupitia dini fulani. Hiyo ndiyo maana ya madhehebu. Lakini kwa kanisa watu wengi wamekuwa na uelewa tofauti, wamekuwa na uelewa kwamba ni kanisa ni jengo. Si kweli. Kanisa kwa maana yake ya asili ni kusanyiko ama ni watu walioitwa. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 2, Paulo anasema kwa kanisa lililoko Korinto wale walioitwa wao watakatifu. Sasa kanisa ni mwili wa Kristo ambapo Kristo ndiye kichwa. Waefeso wa kwanza 1:22-23, akavitia vyote chini ya miguu yake.
Tukirudi kwenye mada yetu kuu, nini athari chanya ama faida za kuanzishwa kwa madhehebu haya?
Kimsingi kuongezeka kwa kanisa hakujaanza leo. Kuongezeka kwa kanisa hakujaanza leo kwa sababu tangu karne ya 16 madhehebu na makanisa mbalimbali yamekuwa yakiongezeka, ila kwa sasa ndiyo yanaonekana kushamiri zaidi sana. Sasa hapa inaweza kusema faida za uwepo wa makanisa. Kimsingi ziko faida nyingi mno, ziko faida nyingi mno ambazo zinatokana na uwepo wa makanisa. Lakini zote hizo zinaungana katika ama zinaunganishwa katika lengo kuu moja la kazi ya kanisa. Lazima tujue kazi ya kanisa ni nini. Kazi ya kanisa hapa duniani ni kuandaa ama kutayarisha watu ili waurithi uzima wa milele. Yaani pamoja na yote, unajua sasa hivi kuna makanisa mengi, mengine unasikia mapambio fulani, mengine unasikia watu wanasema hiki, lakini nia ya makanisa kuwepo, nia ya kanisa na lengo kubwa la kanisa ni kuhakikisha inaandaa watu wake wanaurithi uzima wa milele. Ndiyo kazi kubwa. Na ili mtu aweze kuwa mrithi wa uzima lazima yawe mabadiliko halisi. Maana yake akisha kuwa mabadiliko halisi, kanisa lipo kufundisha, kanisa lipo kuonya, kanisa lipo kurekebisha, kanisa liko kutengeneza, ili mtu aishi katika usahihi mbele za Mungu. Huyu mtu akishaishi, akishatengenezwa, akishaonywa, akisharekebishwa, maana yake hata akiishi kwa usahihi na Mungu hatakuwa mwizi. Kwa maana hiyo taifa litakosa wezi. Huyu mtu akishatengenezwa hatakuwa mzinzi. Kwa maana hiyo utasikia roho za ushoga duniani. Huyu mtu akishatengenezwa, akisharekebishwa na kanisa, hatakuwa muongo, hatakuwa fisadi. Kwa maana hiyo hutasikia watu wanafuja, wanafanya udhalimu, wanafanya dhuluma kwenye mali za serikali. Lakini pamoja na yote hiyo, ndio faida kubwa kwamba watu waandaliwe kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Maana yake watu hawa wao wasafi. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni mtaishi kwa amani, mtaishi kwa usalama. Jiulize leo, makanisa ni utitiri, makanisa ni mengi, lakini mbona wizi unashamiri? Lakini mbona uzinzi umeshika kasi? Lakini mbona ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma? Lakini mbona fitina na unafiki? Yote inatokana, naweza kusema inatokana na madhara ambayo kukosekana kwa neno halisi la Mungu katika baadhi ya makanisa.
Wahenga wamewahi kusema kuwa hakuna chenye faida kikakosa hasara. Zipi ni athari hasi za kuwepo kwa wimbi la ongezekaji wa makanisa?
Naweza kujibu kwamba hasara ama madhara ya kuongezeka kwa makanisa hii leo. Kila jambo zuri ndugu yangu huwa lina changamoto zake, pamoja na athari chanya ama faida tunazoziona, lakini bado madhara yapo, na tena madhara yanaweza kuwa makubwa zaidi kwa sababu ya utitiri wa kuongezeka kwa makanisa. Jambo la kwanza ninalofikiri mimi ama ninaloliona mimi ni ukosefu wa mafundisho bora ya Kikristo. Leo kuna makanisa mengi mno. Makanisa unayokuta ndugu yangu, unakuta kuna makanisa, yani kanisa aliwezi linahubiri habari ya mafanikio tu, Ni kwamba kwa jina la Yesu utapokea gari, kwa jina la Yesu utapokea nyumba. Sasa unajiuliza, hivi hii nyumba inashuka kutoka mbinguni? Wakati Biblia inatuelekeza kwamba lazima tufanye kazi, na Biblia ikasema asiyefanya kazi asile. Sasa mimi nashindwa kuelewa haya makanisa mengine ya leo yanayoongezeka, mtu anakuambia pokea uzima, pokea amani, pokea nyumba, pokea gari, bila kumfundisha namna ya kufanya kazi. Unafikiri gari analipataje? Jambo lingine hapo unakuta kuna makanisa hayazungumzi habari ya dhambi. Yaani kanisa lipo haliwezi kukemea dhambi, lipo lina lenyewe ni kufundisha tu habari ya mafanikio ya kimwili. Sasa hiyo ni changamoto kubwa, ni changamoto ama ni madhara ya kuongezeka kwa makanisa. Lakini jambo la pili pia inaweza likawa na msingi, lakini sio na msingi, ila ina umuhimu wake, kwamba ni uchafuzi, yani pengine uchafuzi wa makelele. Kelele zinakuwa nyingi. Kuna wakati fulani tumesikia hata kwenye vyombo vya habari watu wanalalamika kwamba hapa mjini kelele zimekuwa ni nyingi, makanisa yanasumbua watu, watu hawalali. Ni kweli, ukiangalia hapa kuna kanisa, pale kuna kanisa, huko kuna kanisa, ni sawa. Lakini je, makanisa yote yako katika ule utaratibu ambao anauhitaji Mungu aliyouelekeza? Lakini pia mashindano yasiyofaa. Leo hii unakuta kwa mfano mimi ni wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini unaweza ukakuta katikati yetu kuna watu wengine ambao wanaona kama hiki wanachokifanya sio sawa. Wakikaa pembeni wanakuwa na mambo yao, na wakikaa pembeni wanakuwa na mambo yao, wanakuwa na mazungumzo yao, na hii inapelekea nini? Inapelekea baada ya unakuta sasa huyu ameshajichomoa kwa sababu labda alitaka uongozi ya kuupata, basi ameshaenda kule ameanzisha kanisa ka kwake. Nataka nikuulize, hapo kuna Mungu kweli? Yaani kwa sababu alikuwa humu, alikuwa ni miongoni mwetu, alikuwa ni mwenzetu. Sasa kwa vile alitaka uongozi, pengine mwenzake sifa ikamzidi, akapigwa kama unavyoona kwenye siasa. Sasa akitoka tu kule anahama, anaenda anaanzisha kanisa pembeni. Sasa unafikiri sasa hapo kuna Mungu kweli? Sasa jambo lingine ni mgawanyiko wa familia. Hii tumekuwa tukishuhudia ndugu yangu. Unakuta yani ni kwenye familia na watu watatu, lakini utakuta watatu wanaabudu kanisa moja, mwingine anaabudu kanisa hili, mwingine anaabudu hili. Kila mtu anakuja na mambo yake. Sasa mkikaa mezani, hata maelewano yanaweza kuwepo kidogo, kwa sababu kwanza kutakuwa na mabishano. Bwana, neno linasema hivi, sisi kwetu tunaambiwa hivi. Sasa ile muungano, ile kuwa kitu kimoja kinakosekana, na inakuwa ni madhara makubwa ya kuongezeka kwa makanisa. Kwa kweli ni madhara makubwa. Unakuta mpaka familia zinagawanya, yani zinagawanyika, familia zinakosa kuwa katika ule msingi ulio bora kwa sababu ya ongezeko la makanisa. Lakini jambo jingine ni hilo la maslahi. Maslahi, mtu anatafuta maslahi. Sasa hivi makanisa unayoona ndugu yangu, usifikiri wengi kwamba wako na Mungu. Wengine tu ni maslahi. Mtu anatafuta tu maslahi yake, ili mradi akisema leteni sadaka watu wataleta. Akishawatisha tu, kwa sababu amelala ameona neno, akishawatisha anajua watu wataleta, yeye mambo yake anaenda. Lakini huko Kristo wako anaendelea kuumia.
Katika maandiko matakatifu tunaambiwa kuwa zitakapokaribia nyakati za mwisho wataibuka manabii wengi wa uongo wakihubiri kwa jina la Mungu. Unaona jambo hili la kuongezeka kwa makanisa na madhehebu likisadifu dhana hiyo.
Ndugu yangu, tukisoma kwenye kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema, anazungumza habari za kwamba zijaribuni kila roho, si kwamba roho zote zinatokana na Mungu. Yaani ni kweli Yesu Kristo alizungumza mwenyewe ya kwamba si kila roho itasema, maana ndio maana kuna wakati fulani anasema si wote wamuitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Yaani hiyo inaonesha wazi, nikijibu swali lako, kwamba tayari tuko katika ulimwengu ambao kila mtu anajiona kwamba, wengine unajisikia wanajiita mimi ni Mungu wa nani, mimi ni Mungu fulani, mimi ni hivi, lakini kimsingi si kweli. Kwa hiyo yale yaliyosemwa na Yesu mwenyewe, yale yaliyotabiriwa na manabii, yale yaliyoandikwa kwenye vitabu vya maagano, tayari yako yanaendelea, yalishatokea. Ndio maana unaweza ukakuta leo kila mtu anajiona kwamba ni Mungu. Ndio maana mimi nashangaa, wana washangaa watu, nasikia mtu anasema kanisa la fulani. Kama mimi hapa naitwa France, mwinjilisti France, sasa niseme njooni kwenye kanisa la France. Hapana, mimi si kanisa langu, kanisa ni la Mungu. Lakini kesho leo unasikia kuna kanisa sio la Baba Godi, kuna kanisa la nani, kuna kanisa la nani. Hayo sasa unataka kuniambia kwamba yuko Mungu? Maana yake ndio maana tunaambiwa kwamba tuzipime kila roho, kwa sababu manabii wengi wa uongo watatokea duniani. Kwa hiyo manabii ni wengi mno, ndio maana unaona ukitiri wa makanisa unafanya nini? Unaongezeka.
Kwa hiyo ni lazima tuzipime kila
Mtumishi wa Mungu, nini kifanyike ili kuondokana na mbaya ya manabii wa uongo, lakini pia na athari hasi za kutokana na wimbi la ongezekaji wa madhehebu?
labda kwenye nini kifanyike? Kwenye nini kifanyike? Kwanza kabisa mimi nafikiri kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, ile sura ya kwanza sehemu ya 3 inayozungumza haki na wajibu wa raia, tumepewa uhuru wa kila mtu kuwa na uhuru wa kuabudu popote anapotaka. Yani mtu awe na mawazo, achague, aseme mimi nataka kuenda kwenye imani fulani, na hicho ndicho nafikiri kinatupa changamoto kubwa ya kwamba kila mtu anaweza kuamua anavyojisikia, lakini nayo inatupa uhuru ndio, lakini pengine inahitaji kuangaliwa kwa umakini. Hata nafikiri hata kwenye usajili wa makanisa haya itokee sasa, mimi ningekuwa napata nafasi ya kuishauri serikali kwamba tufike hatua hata hawa tunaosema ni wachungaji ni wanani wapimwe kwanza, wawe na vigezo, labda pengine wasome kabisa, tuamini kwamba kweli hawa ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu ambao ni wa kweli. Ndio maana tunapelekea leo nchi yetu, unaona kuna michafuko ya hapa na hapa, kuna changamoto hizi na hizi, ni kwa sababu pengine ya mambo haya ya uhuru wa kuabudu. Kimsingi sikatai kwamba tusiwe na uhuru, tuwe nao uhuru wa kuabudu, lakini lazima kila kitu, Biblia inatuambia kila kitu kifanye kwa kiasi. Lakini muhimu sana kwa Kristo wetu au watu wetu wote kuwa makini sana sehemu zetu za ibada, kuwa makini, yani tujue, tuchunguze, hivi hapa ninapoabudu ni mahala sahihi? Hiki ninachokiendea ndicho Mungu alichosema niwe, ndicho Mungu alichotaka niwe? Maana ukisoma kwenye Injili ile ya Yohana sura ya 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa lazima mimi kama mimi lazima nijitathmini. Hivi kama Mungu ni roho na amesema ninayepaswa kumwabudu napaswa kumwabudu katika roho na kweli, je, katika mazingira haya, kwenye kanisa ninaloshiriki, kwenye imani yangu hii, namuona Mungu katika roho na kweli? Nafikiri ndiyo changamoto kubwa. Sasa watu wanapelekwa kwa sababu wataambiwa mtapokea magari, mtapokea uzima, mtapokea nyumba, mtapokea hiki, wengine mpaka makanisani wanapewa zawadi. Mimi nafikiri si kweli kabisa, si kweli kabisa. Kwa hiyo jambo la msingi ndugu yangu, jambo la msingi, kila mwamini anapaswa kujipima mwenyewe kabisa na mahali aliko, kama kumwabudu Mungu kwake ni katika njia iliyo sahihi sawa na maandiko.
Tumeona viongozi wa kidini wakishiriki katika mambo ya kisiasa, baadhi wakitoa rai zao juu ya shughuli za kisiasa, lakini wengine wakichukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa Tanzania kama udiwani na ubunge. Kimaandiko hili limekaa sawa?
Asante sana kwa swali zuri. Na nafikiri mahali fulani ndiyo maana mimi ninaungana na mtumishi wa Mungu askofu fulani, sitaki kumtaja jina, amekuwa sana akijaribu kupaza sauti yake kuhusiana na mambo haya ya kisiasa. Unakuta leo serikali inasema kwamba dini ikishazungumza juu ya jambo fulani ikakemea jambo fulani, unakuta viongozi wa labda wa serikali wanasema sasa serikali dini imeingilia mambo ya siasa, isiingie siasa. Lakini kwa mfano mvua ikaisha, mvua ikapungua, unasikia viongozi hao hao wanarudi sema sasa viongozi wetu wa dini tusaidie. Lakini kijibu swali lako, Yesu mwenyewe sisi tunayemwamini alikuwa ni mwanasiasa namba moja. Maisha aliyoishi ni ya siasa. Lakini tukijaribu kuangalia siasa ni nini? Siasa ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo huwezi kutenganisha dini na siasa, ni jambo ambalo si sawa. Mimi nafurahi kwamba ninapowaona viongozi wa dini nao wakichukua fomu wakienda kugombea, ninachofurahi ni nini? Hata wakikaa bungeni, basi atakuwepo mmoja akiona mambo yameharibika, taratibu taratibu huku chini kwa chini ataendelea kupiga maombi kumwomba Mungu kwamba Bwana, hapa tuvushe, tunaelekea kuangamia. Hilo nafikiri mimi ndio linalonifurahisha, kwa sababu tukiwa na katikati ya wabunge labda 300 na pointi, tukawa na ambao labda ni wachungaji wa kweli kama 20 mule kwenye bunge, unafikiri bunge hilo litakwenda ndivyo sivyo? Kwa sababu kutakuwa na nguvu ya Mungu. Kila jambo ambalo litahitajika kwenda kinyume, zikihitajika kufanyika labda sheria za ushoga na nini kwamba ziingie chini, viongozi wa dini watasimama, watamuita Mungu bungeni humo humo na Mungu atasikia. Kama nilivyosema kwa upande wangu ni kwamba lazima tuzipime kila roho. Si kila makanisa yote yanamwabudu Mungu wa kweli. Kuna makanisa ambayo unakuta watu wamejiungamanisha na Tambiko fulani na madhabahu fulani za kuzimu nazo zipo. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni mimi binafsi kama rai yangu ni kwamba mtu yeyote, Mkristo yeyote anapaswa kupima kabisa mahali alipo, kwamba kama ni mahala sahihi basi aendelee kumwabudu Mungu wake. Kwa sababu kwa mfano upande wa serikali ukisema kwamba uanze kufunga makanisa, uanze kufanya hivi, sasa itaonekana ile katiba yetu ya mwaka 77 imeingiliwa. Sasa watu wameingiliwa kwenye uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali ni kwamba kwa kweli kwenye labda huko mbele ya safari, kama itakuwepo habari ya kuandikwa kwa katiba ama kurekebishwa kwa katiba tulio nayo, hii inahitaji kuwekwa kwenye mfumo vizuri. Viongozi, makanisa yanayokuja kuanzishwa yawe yamethibitishwa kabisa kabisa kabisa, na kama kutakuwa na mambo ambayo kwa kweli yanaonekana ni ya giza, basi makanisa yasiendelee, ili tuone kama tunaweza kubaki katika ule msingi mzuri, msingi mzuri ambao unajua likiwepo kanisa, serikali inakuwa na amani. Kwa sababu kanisani watafundisha hatutaki wizi, kanisani watafundisha hatutaki uasherati, kanisani watafundisha tunahitaji watu waadilifu. Sasa waadilifu wakitokana, wale viongozi wakitokana kanisa, maana yake hata kuingia serikalini mambo yatakuwa ni mazuri. Ili tuone kwamba tuna uhitaji mkubwa wa kuwa na makanisa. Mimi napenda nikuulize pia hata wewe, na pengine sitaki unijibu, ila nataka wewe libaki tu moyoni mwako kwamba je, ni mambo mawili, kwamba ni nani bora kati ya mwana maombi mzuri anayeokota simu ya mwenzake na kuificha na dereva wa bajaji anayehifadhi simu aliyoisahau mteja kwenye bajaji yake? Nani bora? Swali la pili la kwangu ambalo sitaki unipe majibu, natamani wewe mwenyewe utajijibu mwenyewe. Jambo langu la pili na la mwisho hapo ni kwamba nani mwaminifu kati ya dada poa au madada poa naoita barmaid? Ni nani bora kati ya dada poa au anayehifadhi wallet ya mlevi mpaka kesho yake mlevi akisha toka akisha rudi kwenye hali yake ya kawaida, na mke wa ndoa ambaye anapiga shati koti la mumewe hadi kupoteza wallet nzima?
Asante sana mtumishi.
Amina.